Viongozi wa kidini wameendelea kulaani uamuzi wa mahakama ya Upeo humo nchini kuruhusu jamii ya watu wa mahusiano ya jinsia moja yaani LGBTQ kusajiliwa kama shirika lisilokuwa la kiserikali. Uamuzi huu wa mahakama kuu, mahakama ya Upeo, umezua mjadala mkubwa kutoka kwa wadau tofauti hasa wa kidini na kisiasa nchini. Ripota wetu Rukia Bule ana mengi zaidi.
Jumuiya ya Waislamu jijini Nairobi imeelezea kuchukizwa kwake na uamuzi wa mahakama ya Upeo kuruhusu jumuiya ya LGBTQ+ nchini Kenya kusajiliwa kama chama. Kamati ya msikiti wa Jamia Nairobi ilitoa taarifa ikisema kwamba wamesikitishwa kwamba mahakama ya juu iliamua kupuuza ukweli kwamba ushoga na usagaji sio mienendo ya Kiafrika na ni chukizo kwa mila za Afrika. Katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli amekariri maoni sawa na hayo na kuyataja kama ishara ya kuharibika kwa maadili kwa kiwango cha juu kabisa.
Na wale ambao wanataka mambo ya wanaume kuoana kwa wanaume ama dada zetu kuoana wenyewe. That is not our culture. That's not within our traditions. Lazima bunge yetu ikae kikao cha kusema hiyo haiwezi kufanyika hapa.
Viongozi wengine wa kidini pia walishutumu hatua ya mahakama ya Upeo.
Uamuzi wa mahakama wa juu kuweza kuandikisha kikundi cha LGBTQ kama society hapa Kenya, kwa sababu hiyo ni kinyume na mafundisho ya Biblia na imani ya Wakristo.
I want to assure you that the coming generation will be in a huge trouble because of LGBTQ. Already this matter is affecting the people in the villages and in the towns. And you can see that the generation is being destroyed over this issue.
Hata hivyo, wanachama wa jumuiya ya LGBTQ+ wanasema kuwa wana haki kama Mkenya mwingine yeyote kubuni chama chao.
I wonder if I told them that I spend every day of my life fighting for food justice and access to land and access to homes for homeless people, does it give them more value to the life I have as an intersex person living in Kenya? So a lot of the conversation has to stop being about pipetting hate.
Rukia Bule, NTV.